Chukua uwekelee pale. Chukua.
Yes, ime affect.
Chukua mama, mimi ndio niko hapa. Chukua, chukua, chukua. Usiogope, chukua. Mama usiogope.
Nichukue.
Wewe chukua, usiogope mama.
Niombe kwanza ndio nichukue.
Wewe chukua. Chukua tuna yote. Shika hivyo. Twende nayo pale hivi. Unaona vile uko mwingi huu.
Mm.
Hii mbegu hii ingefika wakati ipasue hii karatasi ianze kumea.
Mm. Mm.
Kila mbegu inapomea tu hivi, mtu anaenda kwa boma.
Mm.
Hizi mbegu hizi. Mama unaona? Hizi mbegu unaweza hesabu kweli?
Mingi.
Kwa hivyo ni kumaanisha ingechukua muda, muda, muda hadi wakati zitakapoisha zote ndio maafa yataisha kwa boma. Lakini waambie wameuma huu. Kuja uone. Ndio mkiambiwa watu huo wanafungwa mnafikiria ni mchezo. Huyu sio mimi nimefunga hii. Mimi nimetoka Nairobi, sio mimi nimefunga hii. Unaona? Ni nini iko ndani yake? Uzi. Uzi kwa ulimwengu wa roho ni nini? Utakuwa unashona. Utakuwa unashona, kushona. Ndani kuna waya. Kazi ya waya ni nini kwa ulimwengu? Ujenzi. Ujenzi wako umefungwa. Kuna manyoa, sijui ni manyoa ya nini. Kuna manyoa ndio haya. Alafu kisha hii chuma ikafunganishwa. Hakuna siku mtakaoendelea mama nikatie hii. Tumekata.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Unaona? Vile familia zinaenda. Unasikia leo tumezika, baada ya mwezi tena, wiki tena, mtu ni mgonjwa, oh amefunjika mguu, unakosa kuelewa ni nini ambayo inafanyika. Ni hizi ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo usije ukadanganywa kuwa ati uchawi haupo. Uchawi upo. Lakini leo wamekutana na daktari ambaye ametumwa na Mungu. Kuna mambo yamefanywa, nasikia kuna nyota fulani ambayo inanionyesha nyota ya huyu kijana imechukuliwa. Nani alijenga hii nyumba?
Mi ndo nilijengea mamangu.
Wewe ndio ulijenga.
Eh.
Sasa wakati ulipomaliza kujenga hii nyumba, nyota yako ilichukuliwa.
Wa.
Nyota ni kumaanisha kuwa chochote kile ambacho unachofanya using'ae. Ndio sababu nyota ya mtu inachukuliwa. Kwa ulimwengu wa kiroho unapolala usiku, unasikia unaota ni kama uko katika ulimwengu mwingine. Ukienda kuamka unapata uko tu kwa kitanda ya kawaida. Na zile ndoto, ukiota ndoto kama hiyo, umeota wakati mwingine umelalia pesa mingi. Kwa ulimwengu wa kiroho umeota ukiwa kwenye lindi la umaskini. Inafaa utafute mtu ambaye ana roho akuelekeze. Sasa roho ya huyu kijana, nyota ya huyu kijana ilichukuliwa wakati alipomaliza kujenga hii nyumba. Na mtakubaliana na mimi, hizo vitu zimefanywa kwa hii nyumba. Kuna njia nyingine pande ile hivi.
Mm.
Hebu tuende hivi.
Hii ni maajabu.
Hiyo kitu ilifanywa kwa nyumba.
Mm.
Hey. Njoo. Kuja, kuja. Wapi huyo kijana? Kuja.
Niharakishe? Ah.
Hii ni bathroom.
Eh.
Kuna vitu zimewekwa hapa.
Mpaka nasikia nimechoka, nguvu zimeniishia kabisa.
Kuna vitu zimewekwa hapa.
Mm.
Mama unaweza fungua hapa hivi? Ama utaogopa? Ngoja.
Kwani hii inafunguka?
Hapo sijui sababu,
Ngoitengenezwa hakuna mwenye ameshaifungua.
Tunaweza bomoa ama tufungue?
hebu angalia vile ambavyo naweza fanya.
Hii itafunguka. Sijui kweli ni chini ama kuna kitu iko hapa.
Eh?
Hii si ni koroboi? Toa hii, toa hii, we toa. Hii ni yako ndimewekwa hapa, wewe toa.
Mimi mwenyewe.
Yesi kamwate.
Toa tu. Toa. Toa pole pole, Toa hii.
Ama nilete kitu asike naye.
Toa tu, niko hapa. Toa tu.
Nishike kwa mkono.
Toa tu.
We, hizi ni gani walai?
Toa tu.
Si nitoe baadaye yeye atoe.
Hii kama yeye ndiye alijenga hii nyumba, ni yeye ndiye amewekewa hii. Hebu itoe.
We.
Toa hii, toa hii. Toa.
Ama niombe ndio atoe.
Toa tu, toa tu. Mimi ndio daktari. Siwezi fanya hii bila Mungu. Ni Mungu, sio kazi yangu hii. Ni Mungu. Hebu toa hii. Toa tu, usiogope. Toa tu weke hapa juu. Ngoja. Ngoja nitoe. Kwa ulimwengu wa kiroho. Nafikiri hii ni koroboi, na wakati kwa boma mingi utapata hizi zikitumika kama taa. Kwa boma mingi utapata zikitumika hii kama taa. Mama, umeitumia hii?
Tulikuwa tunaitumia kitambo kidogo, like 2008 pale.
Mlikuwa mnaitumia 2008. Hii kitambo tulikuwa tunaweka mafuta ndani na unaweka utambi unaitumia. Sasa hii unapoangalia kwa ulimwengu wa kiroho, hii ni taa ya mtu imejukuliwa ikafukiwa. Hii ni taa ya huyu imezimwa, si yako. Zile zingine zimehusisha familia. Tumeona pesa imehusisha familia yote. Tumeona zile vitu surround zile zimehusisha baba na mama, lakini hii imehusisha kijana ya boma. Huyu kijana imemhusisha kwa sababu taa yake imezimwa. Hii ni taa imezimwa. Ni kama vile mtoto anapokuwa ama saa ile mtoto anajaribu kutembea, unamgonga unamwambia wacha kutembea, unamrudisha pale. Sasa huyu amerudishwa tu akae tu pale mahali pamoja tu, anasunguka tu pale hivi, anasunguka tu pale hivi, taa yake imezimwa. Lakini Dr. Ondigo taa yake inawaka.
Amen.
Unaona hiyo? Taa yake imewaka. Taa yake imewaka. Ndio wakati mwingine mkiambiwa osha boma, mnaanza kujiuliza mnaosha boma aje? Unaanza kujiuliza unaosha. Sasa hebu niambie, mtu ambaye ana akili timamu alikujaje akaingiza hii kitu hapa ndani? Alikuja saa ngapi? Watu walikuwa wapi? Ni nini alikuwa anafikiria ndiye akafanya haya? Je, usiku ni nini kinachofanyika huko nje? Ulimwengu wa kiroho, hakuna mtu anayekutakia mazuri.
Labda huo umepita kwa Dr. Ondigo, utasaidika. Taniruhusu hii baki hapa hivi. Kuna kitu inaniambia hatujamaliza na hii kazi, sijui kama nitaachia hapo nimalize kesho, maana kuna mahali pengine ilikuwa niende. Hebu tuende kwa ile gate.
Aya, twende.
Ndugu zangu, wakati mwingine utajiuliza mbona uendelei? Kwa nini mambo yako hayaendelei? Kwa sababu watu wanapokuona huwa wanakuangalia, mnacheka na wao, lakini ndani yake hujui huyo mtu anafikiria nini. Na ndio sababu wengi huwa wanakimbia kwa waganga. Lakini wacha nikwambie kuwa mganga ni mtu wa kawaida. Kimbia kwa uso wa Bwana. Na uso wa Bwana sio mganga. Uso wa Bwana ni kukimbia kwenda kwa mtu ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu, anatumia amri 10 za Mwenyezi Mungu na anafanya nini? Akiendelea. Kuna kitu kimewekwa hapa hivi. Kuna kitu naniambia kuna kitu hapa. Hebu niulize. Kuna kitu naniambia kuna ng'ombe fulani aliibiwa ama alikufa. Ni nini hii naona? Eh? Ni ng'ombe ama?
Ni ng'ombe.
Ni ng'ombe.
Aliibiwa ama alikufa?
Alipotea like miezi kama ngapi? Miezi 3 ama 4.
Miezi 3 hivi.
Mbona hiyo ng'ombe naiona kwa compound? Compound yenu imefika wapi?
Imevuka barabara.
Ukivuka kwa barabara? Mbona naona hiyo ng'ombe hapa ndani? Kuna kitu imewekwa pale kwa hii geti. Alafu naonyeshwa ng'ombe. Iko. Hebu tuende pale hivi. Tuende pale mara moja. Kuna kitu imewekwa hapa. Kuna mtu ana mani gate. Kuna mtu mwenye anachunga.
Kuna mfanyakazi.
Unaweza niita tu nionane tu na yeye, kumuona tu.
Hebu ita Alex.
Sitaki kufanya nini.
Alex.
Nimuone tu.
Alex.
Hiyo gate imefungwa. Ni kama enda amefunga.
Ako huku ama? Nataka tu nimsalimie tu. Sitaki mambo mengi. Amekaa hapa kwa muda gani?
Amekaa for long.
Miezi
We?
kama 6 hivi.
Huyu ndio Alex? Mwambie akuje. Wewe ndio Alex? Huyu sina shida na yeye. Ndio Alex?
Huyo ndo Alex.
Huyu hana shida na mimi. Kwa hivyo yeye ndio huwa anakaa hapa muda mwingi. Hana shida huyo. Hebu rudisha hii mlango hivi. Hapa ndio ng'ombe zinalala. Mama, toa ile kitu pale. Toa kitu pale mama.
We, daktari anaona vitu kumbali bro. Kwani?
Pale pale pale, toa kitu hapo. Pale pale kuna kitu iko hapo mama.
Unajua mama ameogopa daktari jamani, si umsaidie.
Ujue mimi nafanya vile Roho ameniambia. Nikiambiwa nitoe nitatoa, lakini ninaambiwa mama atoe kitu iko hapo. Hiyo imewekwa sababu yake. Hata wewe sitaki uguze.
Kuna kitu inaonekana hapa.
Kuna kitu iko hapo.
Inaonekana.
Haionekani. Kuna kitu iko hapo mami. Kweli? Kuna kitu hapa.
Sijui kama huyu ataona. Hii ni nini? Hii hakuna siku utajua hii. Hii ni miguu yenu imefungwa. Hii ni miguu imefungwa hii. Mama, unaweza toa saa hii ama bado unaogopa? Unaweza toa saa hii ama bado unaogopa? Hii ni sehemu gani hapa tuko, ni panaitwaje? Sijaifanya kazi ngumu kama hii. Hapa panaitwaje?
Hapo ni Kisii.
Kwani Kisii pia? Oh, hapa ndio nasikia wachawi wanatembea hata mchana. Na huu mwezi ungeisha bila kusafisha boma, mambo yangebadilika kwa hii boma. Huu mwezi huu ungeisha huu bila kusafisha hii boma. Kuna kitu imewekwa kwa kitu fulani.
Daktari njoo angalie. Wa wa wa.
Ai. Kuna kitu imewekwa hapo ndani. Unaiona? Mama sasa ichukue. Chukua sasa. Chukua uwekelee pale. Chukua.
Yes, ime affect.
Chukua mama, mimi ndio niko hapa. Chukua, chukua, chukua. Usiogope, chukua. Mama usiogope.
Nichukue.
Wewe chukua, usiogope mama.
Niombe kwanza
Wewe chukua. Chukua tuna yote. Shika hivyo. Twende nayo pale hivyo.
Daktari, simu yangu iko wapi?
Sijui kama umeona hii. Hii ni boma imefungwa.
Daktari, hizi ndo gani? Hizi ni nini hizi jamani?
Haya, sasa niambie hizi ni nini? Kama kuna mtu anajua hizi ni nini atuambie.
Daktari, umeziona hizo ni nini? Unazijua?
Hizi mimi ni sasa sijua hizi. Isimwagike maana hii vitu itabidi zichomwe. Huu mmea huu. Unaona vile uko mwingi huu? Hii mbegu hii ingefika wakati ipasue karatasi ianze kumea. Kila mbegu inapomea tu hivi mtu anaenda kwa boma. Hizi mbegu hizi. Mama unaona? Hizi mbegu unaweza hesabu kweli?
Mingi.
Kwa hivyo ni kumaanisha ingechukua muda, muda, muda hadi wakati zitakapoisha zote ndio maafa yataisha kwa boma. Lakini waambie wameuma huu. Unaona vile familia zinaenda. Unasikia leo tumezika, baada ya mwezi tena, wiki tena, mtu ni mgonjwa, oh, amefunjika mguu, unakosa kuelewa ni nini ambayo inafanyika. Ni hizi ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo usije ukadanganywa kuwa ati uchawi haupo. Uchawi upo. Lakini leo wamekutana na daktari ambaye ametumwa na Mungu. Sijui ndugu, tuachie hapa kwa sababu nitachelewa, ama unataka nimalize hii kazi yako leo?
Tuachie hapa kwanza, tuchome hizi umesema ziko kwanza hii. Hii imeniogofya hii.
Hii ni mbaya zaidi kwa sababu si unaona iko kwa gate. Familia ikipita na wakati imeota hiyo mbegu ile germination, kwa how do we call it germination kwa Kiswahili? Si hiyo ni kuota. Ikiota tu hivi ikimea, mtu anaenda. Na hizi mbegu zote. Ikiota ikimea, mtu anaenda. Sasa sikiota ni unasikia, oh, tulikuwa kwa matanga kwa boma ya nani.
Tena mwezi hujaisha tulikuwa matanga kwa nani? Tena mwezi hujaisha tulikuwa matanga kwa nani? Bila wewe kujua, unaanza kujiuliza, ni nini ambayo inafanyika kwangu? Oh, nimekosea Mungu wapi? Sio Mungu umekosea, ni binadamu ambao hawawatakii mazuri. Mama, beba hii. Beba hiyo twende.
Iweka tu hapa ndani ubebe na hii kitu, naona unaogopa.
Beba hapo. Simejua kuna mtu ako hapa ambaye nguvu zake si za kawaida. Nimesahau hii. Hii mtafunga hapo.
Naweza ifunga?
Funga. Sasa hii ina maafa yote. Siweke hapa hivi. Uniletee maji na glass.
Daktari, sasa naweza rudisha hii ama ni wewe utarudisha mwenyewe?
Hiyo nitarudisha mwenyewe.
Okay.
Mama, niletee maji na glass. Kama unaweza pata kiberiti pia ulete. Tutaweza pata mafuta.
Kuna mafuta taa kweli hapa?
Aya, kama hakuna mafuta niletee maji na glass.
Watu tumianga. Turpentine nini inaitwanga?
Turpentine.
Turpentine. Inaweza kweli?
Hebu leta kwa maana ni kitu moja tu ya kuchoma hapa.
Na zile pesa pale umesema daktari?
Hizi pesa utahakikisha umepeleka kwa kanisa hizi. Hakuna mtu atatumia. Hizi siende kwa kanisa. Siko sawa kwa matumizi, maana mahali zilikuwa zimewekwa tushaharibu hiyo mbegu ambayo ilikuwa imepandwa juu yake. Lakini zitapelekwa kwa kanisa.
Kwa kama sadaka.
Hizi zitaenda kwa kanisa. Hizi mambo yake imeisha. Hakuna ubaya wote saa hii. Yale mazungumzo ambayo yalikuwa yamewekwa maagano tumeyafungua. Hakuna maagano mengine ambao yatakaoinuka yafanye kazi kulingana na vile ambao hii fimbo ambayo imefanya kazi hapo hivi. Hakuna. Hizi siende kwa kanisa. Ile kitu nataka tuangalie, hizi ndio vitu tutaharibu. Kuna kitu kingine hatukuona. Unaona? Unaona? Hii udongo ingeshikana na hii wakati hizi mbegu zimeanza kuota, ndio maafa yangeanza kutokea kwa boma. Hiyo ndio kitu watu hawajui. Kwa hivyo mtu anapokuwa mgonjwa kwa boma, wacha kuanza kukimbia kimbia mwanzo. Uliza daktari ambaye anaweza saidia boma atapatikana vipi. Huyu ndugu atafanya mwelekezo. Tukiongojea tuharibu hizi vitu. Hii tushaiharibu, hakuna kazi itafanya. Hii pia itabidi tuiharibu. Hii.
Nikuletea nyundo upasulie.
Hii nyundo ama panga tutaziharibu. Hata hii tunaweza katakata. Ingekuwa vizuri kama tungepata mzee wa boma. Kuna vile nilikuwa nataka tufanye, lakini kabla ya hiyo,
Yule ako kazini, ako mbali. Na yule sema ulikuwa unaifungua daktari?
hiyo tutaifungua. Lakini kwa sasa kuna kitu nataka tufanye. Nataka tufungue hii boma kwa hii maji sisi wote wenye tuko hapa hivi. Haya ni maji ambayo yanatoka kwa mito zote, wakati mwingine mvua inanyesha tunachota. Kwa sababu hakuna kitu ambayo inaweza fanya kazi bila maji, na sisi tunafunja hii kutumia haya maji. Kunywa kidogo, patie kijana. Kunywa. Hiyo ni maji wewe ndio umeleta, sio mimi nimeleta. Bas, tumemaliza hii. Hiyo tumemaliza, hakuna nguvu ambayo itakao simama. Hii tulimaliza, hakuna nguvu ambayo itakao simama. Hii itanipatia kitu nikate nayo.
Tumefunja uchawi wa waganga, maelekezo yote yaliyowekwa tumesimamisha. Tumesimamisha na tunarudisha kwa mafumbi, yakuwe tu mafumbi, hayana uwezo wowote. Saidia hiyo panga. Sijui kama tutaweza kata hii.
Nikuletea kiziki uwekelee.
Haya, kuja muone. Kuja sasa muone maajabu. Kuja uone. Ndio mkiambiwa watu huo wanafungwa mnafikiria ni mchezo. Huyu sio mimi nimefunga hii. Mimi nimetoka Nairobi, sio mimi nimefunga hii. Unaona? Ni nini iko ndani yake? Uzi. Uzi kwa ulimwengu wa roho ni nini? Utakuwa unashona. Utakuwa unashona, kushona. Ndani kuna waya. Kazi ya waya ni nini kwa ulimwengu? Ujenzi. Ujenzi wako umefungwa. Kuna manyoa, sijui ni manyoa ya nini. Kuna manyoa ndio haya. Alafu kisha hii chuma ikafunganishwa. Hakuna siku mtakaoendelea mama nikatie hii. Tumekata. Hii pia itabidi tuifanye hivyo. Tumeona? Ndio watu wasije wakaseme ni daktari amekuja na hizi vitu. Mimi nimetoka Nairobi, hata sijaweza kukaa, niko tu hivi hivi. Unaona hii ni ngozi, waya, kuna uzi. Ndio unasema ati wewe utaendelea bila kuhusisha mambo yako daktari. Hiyo tushafunja hiyo roho. Sijui kama hii pia tutapata nini ndani. Pia the same. Sio mimi nimeweka. Angalia. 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 Sasa unataka kusema utaendelea lini? Ona. Angalia. Angalia. Angalia mama, vitu mmefanyiwa. Eh? Unaona? Unaona? Hii sijui ni mkia ya nini? Eh?
Nikuletea kiziki utumie kukata.
Unaona? Ulimwengu uko na maneno, unaona? Nafikiria wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini hii siweki chini. Hii ni fimbo ya Musa. Musa ndiye aliyenipa kwa ulimwengu wa kiroho. Ndio inaosababisha haya yote yanatendeka. Umeona? Sijui kama utaweza kuelekeza hapa hivi. Si unaona hii ni nyama hii?
Ni nyama bana.
Si unaona hii ni nyama? Angalia. Sasa na hii ni chuma, hii ni waya. Hebu niambie, amani itarudi kwa hii boma wakati hizi vitu zitaoza? Sitaoza lini? Ni miaka ngapi hizi vitu zitachukua kuoza? Eh? Ni miaka ngapi hizi vitu zitatumika kuoza hizi? Kwa sababu hii ni chuma, hii ni chuma, na hii ni nyama, ngozi. Eh? Alafu useme ati mnaelewana kwa boma. Maelewano hayatakuja. Mmefungwa na sio kupenda kwenu. Eh? Hata Biblia inasema watu wangu wanakufa kwa kukosa maarifa. Hiyo ni Biblia inasema, sio mimi. Na maarifa ndio haya. Sasa wewe unasema uchawi haupo, uchawi huko. Hata wakati wa Yesu uchawi ulikuwa. Eh? Simeon anaambia nani? Anaambia Yesu, hebu tafadhali niuzie uchawi wako kwa sababu nimeona unafanya kazi. Yesu akamwambia, uchawi wangu unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na mimi uchawi wangu unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Njoo tafuta tiba usaidike ili boma yako iendelee. Mama, hii mji iko sawa. Hii mji iko sawa. Utanisaidia na maji ninawe mikono hapa hivi. Chotee tu maji pale. Hizi vitu utachukua karatasi, mziweke, muende mtupe mahali ambapo mnatupa takataka. Hizi zishakuwa takataka sasa. Hazina nguvu yoyote. Hizi ni takataka. Hizi ni takataka. Kama unahitaji msaada wangu, mwelekezi huyu ataweza kukuelekeza vile ambavyo unapatikana. Shalom. Sijui tunaweza nawa mikono wale wote tulihusika kushika hizi.
Mama, hizi vitu zinaweza tumika, nyundo inaweza tumika, panga inaweza tumika. Sasa usiogope, kuna uoga, tushamaliza hiyo. Lakini kuna kazi moja Roho ananiambia hatujamaliza. Kuna ng'ombe naona mahali, mifupa ya ng'ombe, ni mifupa ama ni ng'ombe? Na pia kuna kitu pia imezikwa kwa shamba.
Si daktari ungemalizia jamani tafadhali. Tumalize tukirudi Nairobi tafadhali, sababu kazi itakuwa mingi. Najua sasa hivi utatafuta na watu wengi sana na vile unakuanga busy.
Lakini pia sikujua kama tutafika. Usijue huku niambia kwenu ni mbali, hiyo ndio shida.
Ilikuwa mbali na tumeharakisha.
Huku niambia.
Naona makarao walitusimamisha kwa barabara sababu ya speed, lakini ukaongelesha wakatuacha.
Huku niambia. Sasa yule ambaye nilikuwa niende kufanya kazi kwake, sijui nitamueleza nini. Utaniruhusu nimpigie simu tuweze kuelewana ndio tuongee.
Okay.
Shalom. Lakini kwa sasa hii boma tumefungua. Ile ingine iko nje ya gate. Tutaona vile tutasaidiana mami, usiogope. Wacha kuwa na uoga.
Wow.
Sikuwe na husuni. Sikuwe na husuni mami.
Naisogopa sababu hii vitu tunakaa na hii vitu yenye ya mstiko, mtu unastuka vibaya.
Sikuwe na husuni. Sikuwe na husuni mami. Ndio sababu unaambiwa ni vizuri ujue kuna uchawi. Unajua kuna watu waamini uchawi hadi watakapoona hii ndio waamini kuna uchawi. Hii sasa iko sawa. Panga inaweza tumika, hiyo nyundo inaweza tumika. Wacha niongee na huyu nione kama ninaweza fanya kazi hapo hivi. Umesema ile compound iko juu kwa barabara juu. Sawa sawa. Sasa hiyo tutafanya maelekezo kidogo na wewe. Kwa saa hii mtaniruhusu nipige simu ili niweze kujua nini ya kufanya.
Upige simu kwanza. Sawa, nisaidie na hii nizungumze na watu wangu. We. Guys, eh? It's very shocking. Samahani kidogo. Sijaiona mambo kama haya kwenye dunia, na wanasema tukiendelea kukua tunaona mambo mengi sana sana sana. Sikuwa najua Dr. alikuwa anaitwaje ile jina,
Jina yake ni ngumu, sijui Ndongo ama Ndongo.
hata sijamjua jina vizuri. Ondigo. Ondigo.
Jina ni ngumu.
We, kazi amefanya hapa ni nyumbani kwetu guys, eh? Hapa ni kwetu. Anyway, I'm shocked beyond words. Sitaki kuongea mambo mingi, lakini ukimhitaji daktari utanipigia ama uniandikie message, mostly uniandikie message WhatsApp. Kwa hiyo namba iko hapo chini ya screen, uniambie unahitaji nikusaidie namba ya daktari na mimi nitakupea mupate kusikizana na yeye akufanyie kazi. Haijalishi mahali ambapo upo, unaweza kuwa Saudi Arabia, unaweza kuwa Kenya, unaweza kuwa Machakos, unaweza kuwa Uganda, Tanzania ama Marekani. Yeye anakufanyia kazi na anakusaidia. Sijui kama tutakuwa na kazi ya pili vile ambavyo umesema. Wacha pigie mwingine pale, sababu umesikia kazi yake si ya kuchelewa. Kazi yake ni ya kuharakisha na hakikisha kwamba amefanya kazi kwa haraka zaidi, anasaidia watu kwa muda ulio mfupi kabisa. Ameenda kuongea na mtu pale, tumruhusu aongee kwenye simu, amwambie labda atachelewa kidogo kwenye kazi yake, alafu tutajua vile kutakuwa. Tune in, subscribe. Until next time, bye bye.